Labda haya yakifundishwa kuwa waweze kupata nafasi ya kuelewa, na wale ambao labda walielewa ama walisikia, repetition is also not bad, ama kurudia si mbaya, maana inasaidia ili ingie vizuri na zaidi, si ni kweli? Wazungu wanasema practice makes perfect. Kwa hivyo karibuni sana, na hivyo nataka tuweze kuangalia, tunaangalia part 1 Biblical Calculations part 1, hesabu za Biblia sehemu ya kwanza, na naomba unisikize kwa makini ili unielewe na uelewe. Na pia tunaangalia historia ya watu wa Mungu. Tunapoangalia haya mahesabu yatusaidia kuelewa historia ya kanisa la nani? La Mungu. Wapendwa, tuliposoma Early Writings 74, hebu nianzie pale ili nikuonyeshe ni kwa nini nataka kuangalia mahesabu haya. Kitabu cha Early Writings 74 kuanzia paragraph 1. Hapo ndio tunaanzia maandiko ya awali 74 ubeti wa kwanza. Inasema mtumishi, Early Writings 74 paragraph 1.
74 paragraph 1. Acha nifike hapo please.
Haya, ubarikiwe.
Early Writing 70 paragraph 1 inasema hivi: September 3rd, 23.
74 paragraph 1 mtumishi. Naam. Naam.
The
September 23rd.
Lord showed me that
Bwana alinionyesha kwamba
he had stretched out his hand a second time to recover the remnant of his people.
alikuwa amenyoosha mkono tena ili kukusanya watu wake mara ya ngapi?
Ya pili.
Tulia, hiyo ndio ilikuwa pointi yao. Tutarudi hapo baadaye. Kwani mara ya kwanza Mungu kunyoosha mkono wake akusanye watu wake, mara ya kwanza ilikuwa ni nini? Ni lini? Na alikuwa anakusanya kina nani? Alikuwa anakusanya Israeli kuwatoa wapi? Misri. Kwenye kitabu kile cha Exodus ama kitabu cha Kutoka, Mungu alikuwa amekusanya watu wake akawatoa Misri, na maandiko anasema aliwabeba hata kwa mabawa ya tai ili kuwapeleka nchi ya nini? Ya Kanani. Lakini aliwakusanya ili wapeleke Kanani. Aliwakusanya mara ya kwanza kuwatoa wapi? Misri. Na ukisoma hiyo kitabu cha Kutoka 5 kuanzia mstari wake wa kwanza, Mungu alikuwa ametuma Musa kwa ajili ya kazi hiyo. Hebu soma hiyo andiko alafu mnisaidie ile andiko ambayo inasema ya kwamba kwa nabii, kwa nabii. Haya soma hiyo kwanza.
Hata baadaye,
Kwa nabii Israeli alihifadhiwa. Haya soma hiyo.
Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema,
Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
wape watu wangu ruhusa waende,
wape watu wangu ruhusa wafanye nini?
waende
Waende. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyetaka wana wa Israeli watolewe Misri waende wapi? Nipe habari.
ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Asante. Kwa hivyo Mungu ndiye alitaka wana wa Israeli watoke Misri ili waende wakamfanyia ibada. Kwa hiyo Mungu anapokusanya watu wake anataka awe na watu watakaomfanyia nini?
Ibada.
Ibada. Kwa hivyo akawatoa Misri. Na ukisoma andiko gani?
Hosea 12:13.
Atwende Hosea 12 na mstari wake wa 13 inasema, na kwa nabii
Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri.
Bwana alimtoa Israeli katika Misri. Kwa hiyo wana wa Israeli wakitolewa Misri walitolewa kwa mkono, yani walitolewa kwa nabii, si ni kweli?
Naam.
Kwa hiyo walitolewa kwa nabii, walitolewa kwa nabii, si ndio? Haya, walitolewa kwa nabii. Endelea kusoma mtumishi.
Kwa mkono wa nabii aliwahifadhi.
Na kwa mkono wa nabii aliwahifadhi. Kwa hiyo aliwatoa kwa nabii Na akawahifadhi kwa nabii. Mungu alipotoa wana Israeli kutoka Misri alitumia nabii na akawahifadhi akitumia bado nabii. Lakini akawapea wajumbe wangapi?
Watatu.
Watatu alipokuwa anawatoa kule. Nipe kitabu ni kile cha Mika 6, nipe ile. Mika 6 mtumishi.
Mika 6:4 inasema hivi: kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya
Nasema ndiyo, Mungu aliwapandisha wana wa Israeli kutoka nchi ya, nipe habari,
Misri na kukomboa utoke katika nyumba ya utumwa
na akawakomboa kutoka katika nyumba ya utumwa. Kwa hivyo walikuwa utumwa kule Misri, na Misri aliyekuwa pale kama mtawala alikuwa anaitwa nani?
wa Farao
Farao. Na ukisoma Ezekieli 23, usiende huko mtumishi. Ezekieli 29:3, maandiko anasema mwambie Farao mfalme wa Misri joka, maana Farao alikuwa amekalia kiti cha joka shetani.
kubwa.
Tuko pamoja?
Naam,
Kwa hiyo aliwatoa katika utumwa wa Misri, mahali joka shetani alikuwa anatawala, na alikuwa anatawala kupitia nani?
kupitia Farao.
Farao. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hiyo aliwatoa kutoka katika utumwa wa Farao ambaye pia ni joka ama shetani. Alitoa katika utumwa huo akitumia nani? Twende.
Nami naliwapeleka Musa
Akapeleka wajumbe watatu. Mjumbe wa kwanza anaitwa Musa.
na Haruni
Twende. Haruni mjumbe wa pili,
na Miriamu watangulie mbele yako
na Miriamu mjumbe wa tatu, ili watangulie mbele ya wana wa Israeli, ili watangulie mbele ya wana wa Israeli.
Israeli.
Angalia. Baada ya kufanya hivyo, akaona ni vema awapatie foundation ya ibada yao. Foundation ya ibada yao.
Ya
Akawapatia foundation ya ibada yao gani? 4:13, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, ama soma kwanza 4, soma mstari wa 6, Kumbukumbu la Torati. Soma kwa mtumishi.
Kumbukumbu la Torati 4:6.
Twende.
4:6 Kumbukumbu la Torati inasema hivi:
Ama uanzie 5 hapo. Barikiwa. Endelea mtumishi.
angalieni, nimewafundisha amri.
Mungu akaambia wana wa Israeli, angalieni, baada ya kuwatoa Misri nimewafundisha nini?
Amri.
Nimewafundisha amri.
Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 4:5.
Twende.
Na hukumu
Na nikawafundisha hukumu.
vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo, ili mzitende katika nchi mwingiayo, ili kuimiliki.
Kama Bwana ndiyo. Endelea. Mtumishi, ili rudia tena, ili ndiyo
Angalieni, nawafundisha amri na hukumu
nawafundisha amri na hukumu.
vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki.
Endelea. Soma. Ili msitende sawa na nchi ambayo mnaingia. Endelea.
Zishikeni basi
Mungu akasema zishikeni basi mkazitende.
mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu
Point number 1, hizo amri ambayo aliwapatia ilikuwa ni hekima yao.
ya
Kwa hiyo hiyo ndio inawafanya wawe tofauti na mataifa.
mataifa na akili zenu
Soma tusikie. Na itakuwa ni akili zenu
machoni pa mataifa watakazisikia amri hizi.
machoni pa mataifa wote. Tulia pale. Hizo amri 10 ama hizo amri zilikuwa ngapi? 4:13. Soma hapo hapo.
4:13 Kumbukumbu la Torati.
Twende.
Akawaambia agano lake
Akawaambia ama akawapa agano lake, yaani nini?
aliloamuru kulitenda, yani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Ndiyo, na akaziandika juu ya mbao mbili za mawe, 2 tablets of stone, mbao mbili za mawe.
Stone.
Kwa hivyo Mungu anaposimamisha watu wake anatumia nabii, anawatoa katika utumwa wa Farao, anawapea ujumbe 1, 2, 3, wajumbe watatu. Kisha anawapea mbao mbili za nini? Za mawe. Ndivyo maandiko yanasema. Kisha akawaelekeza kwenye hekalu. Ukisoma kitabu ni kile cha Kutoka, Akawapatia ujumbe wa hekalu, sanctuary message. Akawapea ujumbe wa hekalu ule. Sanctuary message, ukisoma kitabu ni kile cha Kutoka 25 na kuanzia mstari wa 8, Musa akaelekezwa wapi? Akiwa nabii akaelekezwa kwenye hekalu wapi?
La mbinguni.
La mbinguni, na akaambiwa atengeneze mfano wa maskani aliyoonyeshwa.
Naam.
Usisome, sio ni andiko tunajua.
Naam.
Wakapewa ujumbe wa hekalu, kisha wakaelekezwa kwa Mungu wa kweli mmoja. Kitabu ni kile walipopewa amri, hizo amri zilihusiana pia na Mungu mmoja wa kweli, maana pia ni msingi. Mungu wa kweli pia ni msingi kwa watu wa Mungu. Ukisoma kwenye hiyo andiko, mtumishi, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 na mstari wake ni wa 4.
Naam. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikiza Israeli, ndiyo wakaambiwa Bwana Mungu wetu Bwana ni mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo wana wa Israeli wakikuwa msingi ya kwamba Mungu ni mmoja, si Mungu watatu, ni Mungu ngapi?
Mmoja.
Mmoja. Wakikuwa msingi wa Mungu mmoja, one God. Wakiwekewa msingi wa Mungu mmoja. Kwa nini niseme hivyo? Nipe Yuda 1:3, soma Yuda 1 na mstari wake ni wa 3.
Yuda 1 mstari wa 3.
Kisha wakawekewa msingi ya kwamba, soma kwanza hiyo.
4. Kwa maana
1:3, 1:3 anzia pale.
1:3 inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa takatifu mara moja tu.
Twende. Ndiyo. Soma ya kwamba ndiyo. Kwa hiyo imani watakatifu waliokuwa nayo walikabidhiwa mara moja tu. Kwa hiyo kutoka hata wana wa Israeli walikabidhiwa imani hiyo. Soma ni gani?
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Mstari wa 4, twende. Kuna watu ambao baadaye walikuja kujiingiza kwa siri
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu
gani? Makafiri wanaobadili neema ya Mungu.
kuwa ufisadi, na nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Soma. Wanamkana aliye peke yake Mola.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hiyo hizo ni two personalities, ni kweli?
Naam.
Hizo ni nafsi mbili.
Naam.
Ya moja ni aliye peke yake Mola mmoja, si ndio?
Naam.
Alafu Bwana wetu Yesu Kwa hiyo wakapewa pia msingi ya kwamba kuna Bwana malaika wa uso wa Bwana anaitwa Christ, si ndio?
Kristo.
Si hata Wanaisraeli waliambiwa hivyo? Waliambiwa kwenye kitabu cha Kutoka 23 na mstari wake wa 20 mpaka 21 ya kwamba wajihadhari, ya kwamba wamepewa malaika aende mbele zao.
Zao.
Si usome.
Tazama, hiyo ni Kutoka 23:20.
Twende.
Tazama, nimemtuma malaika aende mbele yako
Nimemtuma malaika aende mbele yako.
ili akulinda njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Soma.
Jitunzeni mbele yake,
Mjitunze mbele yake,
muisikize sauti yake,
mupate kuisikiza sauti yake.
wala msimtie kisirani,
Maandiko yanasema msimtie kisirani,
maana hata wasamehe makosa yenu,
maana hata wasamehe makosa yenu.
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Kwa hiyo huyu Yesu ambaye ndiye malaika uso wa Bwana ana jina la Mungu ndani yake. Kwa hiyo hata akiitwa jina la Mungu iko sawa.
Naam.
5:43 Yohana. Kwa hivyo hata Israeli wanapotolewa Misri wanafundishwa kwamba kuna Mungu mmoja aliye peke yake Mola moja, alafu kuna Bwana Yesu Kristo ambaye ndiye malaika wa uso wa Bwana, mwana wa Mungu. 5:43 Yohana inasema ndiyo,
5:43 Yohana inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
wala nyinyi hamnipokei.
Soma.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Twende. Tulia. Si hata mimi nikituma na baba yangu niende kuangalia wafanyikazi mahali kwa shamba lake, nikifika huko, maana mimi naitwa Joelram Mutisya Kilonzo ni babangu, nikienda huko nikiwa nimetumwa na baba yangu kwenda kuangalia wafanyikazi, Wakiniona watakuwa wanaona nani?
Wanaona Kilonzo.
Watakuwa wanaona baba yangu, si ni kweli?
Naam.
Maana nimeenda kwa mamlaka ya nani?
Ya baba yako.
Ya baba yangu, na nimeenda kwa jina la baba yangu.
Baba yako.
Wakiniita Kilonzo watakuwa nakosea?
Hapana.
Nitaitika.
Naam.
Basi ni hivyo tu. Mungu ni mmoja aliye Baba na Yesu Kristo mwanawe, ambaye ndiye malaika wa uso wa nani?
Wa Bwana.
Wa Bwana. He is the express image of the Father.
Father's person.
Yeye ni mng'ao wa Mungu, Ya nafsi ya Mungu.
Utukufu wa chapa ya Mungu.
Yeye ndiye chapa ya nafsi ya nani? Ya Mungu.
Ya
He is the express image and brightness of the Father's person.
Father's person.
Yeye ndiye chapa ya Mungu, ya nafsi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu ako na nafsi yake na Yesu ni chapa ya nafsi yake. Tuko pamoja?
Naam.
Haya, tubarikiwe. Kwa hiyo hadi Israeli wamepewa misingi yote. Je, Mungu akawaambiaje baada ya kuwapea misingi yote? Mungu akawaambia nini? Ukisoma kwenye kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 28, lakini nataka uende Walawi 26. Ukienda kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati ngapi nimesema? 28. Utaona Mungu alipeana baraka na laana, si ndio?
Naam.
Akasema baraka ni wakati gani na laana ni wakati gani. Sasa mimi nataka kuingia kwa laana, baraka utajisomea kwa wakati wako. Pia Walawi alitaja hizo baraka na laana.
Laana.
Utasoma Walawi kwa 26 kuanzia hata moja kuteremka, uone kwa nini Mungu anapeana baraka. Kwa hivyo condition ya wana wa Israeli kuwa watu wa Mungu ni kwamba wanafaa kutii sauti ya Mungu ili promises za Mungu zitimie kwao. Hivyo ili wabakie kwa watu wa Mungu, it was conditional. Wakikosa kutimiza, basi kuna kitu inafanyika. Sasa soma 26 anza 18.
26
28 kitabu cha Walawi inasema.
26:18 kitabu cha Walawi.
Inasema
Tena ikawa baada ya hayo
ngali. Endelea.
hamtaki kunisikiza.
Ikiwa hamtaki kunisikiza, maana hapo juu, huko juu kuanzia mstari wa kwanza anasema mkisikiza, mkitii sauti yangu, hivi ndivyo nitakavyowafanyia, nitawabariki hivyo. Lakini akifika mstari wa 14 kuteremka, sasa soma 18, inasema twende.
Tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiza,
Ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiza,
ndipo nitawaadhibu zaidi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu.
nitawaadhibu mara saba kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo Mungu akasema baada ya kukosa kumtii Mungu na kumsikiza Mungu atafanya nini?
Atawaadhibu mara saba
Atawaadhibu mara saba. Kwa Kiingereza inasema seven times.
times.
Weka hiyo mahali kwa akili. Mungu anasema nitawaadhibu 7 times. Soma tusikie.
Inaendelea kusema hivi, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu.
Ndiyo. Nami nitavunja kiburi cha uweza wenu. Kiburi, ngoja. Kiburi cha uweza wao walikuwa wanatumainia nini?
Miungu.
Walikuwa wanatumainia nini kama ndio kiburi cha uweza wao? Wafalme, si walisema nataka wafalme kama watu wa mataifa? Si ndio? Asoma kwanza tuende.
Nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma.
Nitafanya nini?
Mbingu zenu kuwa kama chuma.
Kuwa kama chuma. Endelea.
1 2. Na nchi yenu kuwa kama shaba.
Tuendelea. Kwa hivyo akasema chuma na shaba. Chuma na shaba. Unaona chuma na shaba?
Naam.
Endelea kusoma tusikie.
Na nguvu zenu mutazitumia bure, kwa kuwa nchi yenu haitazaa mazao yake,
Ndiyo. Endelea.
wala
Msaidie mtumishi mic nyingine. Haya.
miti ya nchi haitazaa matunda yake.
Ndiyo.
Nanyi ikiwa mwenenda kinyume changu,
Ikiwa mtaenenda kinyume changu,
wala hamtaki kunisikiza,
ikiwa mtaki kunisikiliza,
nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu.
Mungu akarudia tena mara ya pili, nitaleta mapigo 7 zaidi juu yenu. 7 times.
Times.
Akarudia. Endelea.
Inaendelea kusema,
Aendelea tu anapobadilisha.
Inaendelea kusema hivi, kama dhambi zenu zilivyo, nami nitaleta wanyama wakali kati yenu,
Ndiyo. Endelea. Kumbe hizo anasema atawaadhibu mara saba, anasema ataleta wanyama wakali kati yao.
wanyama wakali kati yao,
Ataleta wanyama wakali kati yao. Ataleta wanyama wakali kati yao. Mnaangalia hapa. Ataleta nini? Wanyama wakali. Kumbe kuadhibu 7 times atawaadhibu akitumia nini?
wanyama
Wanyama. Natumai mmelielewa sasa. Ataleta wanyama wakali kati yao. Sasa angalia, atawadhibu 7 times akitumia wanyama wakali. Endelea kusoma tusikie.
ambao watawanyang'anya watoto wenu na kuharibu wanyama wenu wa kufugwa na kuwapunguza muwe wachache hesabu yenu, na njia zenu zitakuwa ni ukiwa.
Endelea. Soma. Twende. Tulia, na njia zenu zitakuwa ni ukiwa. Yeremia 25. Yeremia 25. Sikia ukisoma Yeremia 25, hebu soma mstari wa 7 tusikie.
Yeremia 25:7 1 mpaka 6 nasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia katika habari za watu wa Yuda katika mwaka wa 4 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, mwaka ule ndio mwaka wa kwanza wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, ambalo Yeremia nabii aliambia watu wote wa Yuda na wenyeji wote wa Yerusalemu kusema, tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku hii ya leo, miaka hii 23, neno la Bwana limenijia, nami nimesema nanyi.
Kwanza soma 1 mpaka 6. Inasema, twende. Twende. Ndiyo. Soma. Akiwaambia nini? Soma. Ndiyo. Endelea. Soma. Ndiyo. Ndiyo.
Nikaamka mapema na kusema,
Nimeamka mapema na kusema.
lakini nyinyi hamkunisikiliza.
Kwa hiyo wana wa Israeli wakafika mahali wakaamua hawatamsikiza nani? Watamsikiza Mungu. Unaona?
Amen.
Endelea kusoma tusikie.
Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini nyinyi hamkuwasikiliza.
Ndiyo. Soma. Ndiyo. Kwa hiyo wakakosa kumsikiza nani? Mungu. Wakakosa kumsikiza Mungu. Kama walikosa kumsikiza Mungu, je, zile laana ambazo Mungu ametangaza zitatimia kwao? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zitatimia kwao? Zitatimia kwao maana wamekosa kusikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ametuma mpaka manabii hawasikizi. Zitatimia kwao. Sasa angalia, kabla sasa sijaingia kwa wanyama, maana tumeambiwa hizo 7 times wanaadhibiwa ni wanyama wakali analeta juu yao, si ndio? Si ndio amesema?
Naam. Naam.
Sasa nataka kuonyesha 7 times na wanyama, na uangalie, tunapiga mpaka hesabu.
Wanyama
Nataka uangalie hapa. Uangalie hapa. 7 times. Ni wapi tena katika Biblia kumetajwa times?
ndani
Danieli, nipe Danieli. Mnakumbuka Nebukadneza alikula nyasi miaka ngapi?
7.
7. Lakini iliitwaje Kiingereza?
Mtu anisaidie Biblia Kiingereza.
Si iliitwa 7 times?
Naam.
Si ndio?
Hata Papa wa Roma pia.
Si iliitwa 7 times ya Nebukadneza? Alikula nyasi 7. Kwa hiyo hata yeye alipokosa kumtii Mungu alikula nyasi 7 times. Kwa hivyo kumbe hiyo 7 times bado ni Kwa hiyo kwa ufupi times, tukisema times is equals to years, tutakuwa tumekosea.
Yes.
Tukisema mara 7 ama nyakati 7 ni sana miaka 7, tutakuwa tumekosea. Oh, natumai mnanielewa eh? Haya, wacha nikupatie ingine. Danieli 7:25, twende.
Danieli 7:25 inasema hivi.
Barikiwa.
And he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the saint of the Most High, and think to change times and laws, and they shall be given unto his hand until a time, and times,
Twende. Twende. Time, times,
and a dividing of time.
Na dividing of time. Times and dividing of time.
Dividing of time maana yake ni half time, si ndio? Dividing of time. Si bado tulikuwa tunasema time ni 1 year times 2 years. Alafu dividing of time half a year.
Half a year.
Mumenielewa?
Naam.
Wangapi wamenielewa kufika hapo? Ili tukipiga hesabu mnanielewa. Tumesema tuko katika biblical calculations ama mathematics.
Mathematics.
Hesabu za Biblia. Tuko pamoja eh? Sasa angalia, kwa Mungu alikuwa amesema ataadhibu wana wa Israeli mara ngapi? Saba, saba, seven times. Kwa hivyo mahali ataanza kuadhibia itakuwa ni seven times. Sasa wacha nipige hesabu. Seven times. One time is one year, si ndio? Lakini this is prophetic time. Sasa nauliza swali. Mwaka mmoja tunafaa kugeuza siku ya siku, si ndio? Tunafaa kugeuza siku ya siku eh? Maana tunataka siku hizo sasa siku ya miaka sasa ya kawaida. Sasa mwaka mmoja uko na siku ngapi? 360. Tuko pamoja eh? Mwaka mmoja uko na siku 360. Wacha niandike hapa. Mwaka mmoja 360, si ndio? Saba. Simupige, mpige hesabu. Eh? 25 20.
20.
Mko sure mmepata 25 20? Eh? Haya, wacha tupige kwa njia nyingine pia. Mwaka mmoja uko na miezi ngapi? 12, 12, si ndio?
Naam.
Si ndio? Alafu uko na
Mwezi mmoja
mwaka mmoja uko na miezi ngapi?
12.
12, si ndio?
Naam.
Na mwezi mmoja uko na siku ngapi?
30.
30 times 30 za Biblia eh? Sisi wameharibu. Alafu
Miaka 7.
miaka ambayo tunataka hapa ni ngapi?
7.
7. So tunaweza chukua 7 e times e times e. Si upige
24.
7 times 12
84.
Times 30
25 20.
25 20. Unaiona mahali? Unaiona hapa?
Naam.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi unaona hapa? Unaona 7 times times inapata 84 months, ndio?
12 84. Yes.
10 times inakupea 25 25 20, si ndio hii?
30. 20 days. Yes.
Tuko kwa Biblia kwa mathematics eh? Ukumbuke hiyo. Kwa hivyo tayari tumepata 25. Kwa hivyo hii 25 20 tumepata ni days, si ndio?
Yes.
Ezekiel 4 verse 6. Ezekiel 4 verse 6. Sasa leo nataka nikupeleke polepole ili uelewe. Afadhali tusipomaliza tuendelee baadaye, si ndio?
Naam.
Mimi nataka kupeleka polepole, sitaki kupeleka mbio.
Kweli kabisa.
Soma tusikie.
Tena utakapozitimiza hizo,
Utakapozitimiza hizo,
utalala kwa ubavu wako wa kuume, nao utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja,
twende. Ndio. Siku 40, Kwa hiyo siku moja ni mwaka
mmoja wa kiunabii.
Ni 1 year, mwaka mmoja, si ndio?
Naam.
Sasa swali, kama siku moja ni mwaka moja, siku 2520 ni miaka ngapi hiyo? 2520 years, miaka 25 25 20
Yes. 20 years.
Yes. 25 20 years. Tuko pamoja?
Naam.
Na hiyo 25 20 years Mungu atatumia nini?
Wanyama.
Wanyama. Sasa wacha tuangalie wanyama hawa walitumika for 25 20 years ama ni uongo. Mumenielewa kufika hapa?
Naam.
Wanyama wapi mahali tena tunapata wanyama? Kama na Musa kuzungumzia wanyama.
Wapi tena tunasikia wanyama wakitajwa? Danieli. Wapi tena? Hosea 13, fika pale ndio tuende Danieli. Danieli alionyeshwa wanyama wangapi? Wangapi?
Wanne.
Watu wa Mungu, Danieli alionyeshwa wanyama wangapi?
Wanne wakubwa.
Wanne wakubwa, si ndio?
Naam.
Danieli ngapi?
7.
7. Mnyama wa kwanza simba, wa pili dubu, wa tatu chui, wa nne mnyama wa kutisha, si ndio?
Simba. Kutisha.
Soma tusikie.
Hosea 13 mstari wa 7.
Mstari wa 7 twende.
Basi nimekuwa kama
Anza sita ndio tuelewe point.
sawa. Kwa kadri ya malisho yao,
Mungu anasema kwa kadri ya malisho yao
kwa kadri ya hiyo walishiba,
wana wa Israeli walikula wakashiba,
walishiba na mioyo na moyo wao ukatukuka.
na mioyo yao ikatukuka. Twende.
Ndiyo sababu wamenisahau mimi.
Wakamsahau Mungu wa kweli na wakasahau vile Mungu aliagana na wao baada ya kuwatoa katika utumwa wa joka shetani, Farao kiongozi aliyekuwa amekalia kiti cha joka. Soma tusikie.
Basi mimi nimekuwa kama simba kwao,
Soma. Mmoja, nimekuwa kama simba kwao,
kama chui nitamvizia njiani,
na kama chui nitavizia njiani,
nitakutana nao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake,
na nitakutana nao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake.
nami nitararua mioyo yao, na huko nitatawala kama simba,
Nitawala kama simba.
na huyo mnyama mkali atawararua.
Mnyama mkali wa kutisha atawararua.
Hayo ndiyo maangamizo yako, e Israeli.
Mungu akasema ni maangamizo yako. Kwa hivyo Mungu anatumia hao wanyama kuangamiza, kuadhibu. Tuko pamoja eh?
Naam.
Na atawaangamiza for how many years?
2520 years.
2520. Umeshika hiyo point?
Naam.
Mungu alitabiri. Mungu alitabiri atafanya hivyo. Sasa tuanze kuangalia. Danieli 7 si ametuambia wanyama ni wanne pia.
Naam.
Si ndio? Lakini mnyama wa mwisho ako na pembe 10 na pia kuna pembe ndogo inainuka baadaye. Si ndio? Sasa twende pole pole.
Hapa ni watano, Hosea ni wako watano. 13.
Ameweka watano maana anajua pia kuna pembe mdogo anatokea hapo.
Simba hapa wako wawili simba.
Na yule wa mwisho atafanana na simba wa kwanza. Tutakuonyesha kwa nini.
Naam.
Yule pembe mdogo atafanana na simba wa kwanza.
Wa kwanza.
Sasa wacha tuanzie hapa. Pia Mungu akizungumza katika kitabu kile cha Walawi 26 alitaja mambo ya chuma na shaba.
Chuma, shaba.
Unafikiria ni kwa nini? Wale wanyama ni wanyama wanasimamia nini?
Wafalme.
Falme. Danieli 7:23, mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne wapi?
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya nchi.
Huyo Kwa hivyo maana ya mnyama ni ufalme juu ya nchi. Maana pia kuna ufalme wa mbinguni. Ufalme juu ya nchi unafananishwa na mnyama. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mungu anaposema atakuwa kama simba kwao, yaani atakubali waadhibiwe, atawaadhibu akitumia mnyama wa kwanza nani? Simba, ufalme wa kwanza.
Simba.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Atumie mnyama wa pili, ufalme wa pili. Mnyama wa tatu, ufalme wa ngapi?
Watatu.
Mnyama wa nne, ufalme wa ngapi? Wa nne, alafu pembe mdogo. Haya, barikiwa.
Amina.
Kwa hiyo mnyama wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, alafu pembe mdogo. Tuko pamoja eh?
Naam.
Sasa angalia pia katika Danieli 2 hizo falme zinadhihirishwa kwa njia ya sanamu, si ndio? Ambayo Nebukadneza alionyeshwa, Danieli akakuja kutafsiri. Sio ni mambo tunajua.
Naam.
Kichwa cha dhahabu kinasimamia ufalme wa kwanza. Kifua na mikono ya fedha ufalme wa pili, si ndio?
Naam.
Tumbo na kinywa cha shaba ufalme wa tatu. Miguu ya chuma ufalme wa nne.
Wanne.
Na hapa kwa nyayo ufalme
Watano.
ukonganyika kutokana na ufalme, na hata pembe mdogo anatokea katika mnyama wa ngapi?
Wanne.
Wa nne. Tuko pamoja eh?
Naam.
Sasa tuanze kuangalia. Je, hizi falme zilichukua muda wa wakati gani? Ni hiyo 2520 ama ilikuwa ni uongo Mungu alisema?
Naam.
Ama tumepiga hesabu ya uongo? Tuko pamoja eh?
Naam.
Tuangalie kama ni ukweli, kama Mungu ni mkweli. Tuko pamoja?
Naam.
Haya, tunaanza.
Tunaanza. Mnyama wa kwanza alikuwa ni nani?
Alikuwa ni simba.
Simba. Simba ni nani? Haya, anza. Unasoma wapi? Nipe kitabu cha Yeremia 50:17. Soma hiyo kwa haraka. Yeremia 50:17. Changamka mtumishi.
Kitabu ni cha Yeremia 50 mstari wa 17.
17.
Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Maandiko yanasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Tawanywa. Simba wamemfukuzia mbali.
Ati nani?
Simba wamemfukuzia mbali.
Kwa hiyo kwa ufupi, hawa wanyama kitu wanafanya, wanatawanya watu wa Mungu, wanaskata.
Wanaskata.
Kwa hiyo hiyo point uishike, inaitwa scattering of God's people.
Scattering.
Basi tunapopata hii jina ya scattering na kuvunja nguvu ya watu wa Mungu, weka kamba hapo, tunarudi. Nipe kitabu cha Danieli 8:13. Danieli 8:13. Danieli aliuliza swali. Sikia vile aliuliza.
Daniel 8 verse 13 nasema hivi.
Changamka.
Inasema ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena,
Nikamsikia mtakatifu mmoja akinena.
na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo mtakatifu aliyenena, haya maneno, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa,
Twende. Haya maono ndiyo. Angalia, daima na kosa linalofanya ukiwa. Twende.
yataendelea hata lini?
Yataendelea hata lini?
Na kukanyagisha patakatifu na jeshi.
Kwa hiyo nini kinakanyanga watakatifu na jeshi, watu wa Mungu? Nini kinakanyanga? Moja imeitwa daima, daima imeitwa daima, na hiyo ya pili imeitwa
Sadaka ya daima. Naam. Kosa lifanyalo ukiwa.
kosa linalofanya ukiwa, chukizo la uharibifu. Tuko pamoja?
Naam.
Akauliza ni muda gani watafanya hiyo kazi. Imeisha hiyo andiko 13 peke yake.
Imeisha 13.
Akauliza ni muda gani hao watu watachukua, ama hizo nguvu mbili zimetajwa zitachukua kukanyaga watu wa nani?
Wa Mungu.
Watu wa Mungu na kuwaskata. Ni kwa muda gani? Kumbe hata Danieli alijua kuna muda. Ndio alijua. Sasa rudi. Tuanze na ndani, tuanze Yeremia 50:17, rudie.
Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Simba wamemfukuzia mbali.
Simba amemfukuzia mbali.
Kwanza mfalme wa Ashuru amemula.
Sikiza kwa makini. Wa kwanza kufukuzia mbali ama kuskata Israeli alikuwa ni nani?
Mfalme wa Ashuru.
Alikuwa ni mfalme wa Ashuru.
Syria.
Asiria. Yaani
Assyria.
Assyrian king. Ufalme wa Asiria ama Ashuru, Ashuru, Ashuru Kiswahili, Kiingereza Assyria, ndio walichukua watu wa Mungu mateka, wakawapeleka wapi? Waliwapeleka wapi? Walipowachukua waliwapeleka Babeli. Kwa hiyo mfalme wa kwanza simba ni Babeli, si ndio? Na Asiria. Kwa hiyo ni Babeli, lakini Babeli ilikuwa kwanza walianza na Asiria, kisha baadaye nani?
Naam. Wakawa Babeli.
Wakaingia wa Babeli. Kumalizia ndiko. Asiria wakachukua watu wa Mungu mateka. Soma tusikie.
Na mwisho Nebukadneza huyu mfalme wa Babeli
Mwisho nani? Mfalme wa Babeli
amemvunja mifupa yake.
amemvunja mifupa yake. Hili Israeli wafike mahali pa kuchukuliwa mateka na mataifa. Taifa la kwanza likiwa ni gani?
Assyria.
Ni Asiria. La pili gani?
Babylon.
Babylon. Lakini yote inafanyishwa na si mnyama wa kwanza.
Simba. Naam.
Kwa nini wanganyike Asiria na Nebukadneza waende wakachukue Israeli mateka? Ni kwa sababu Israeli tayari ilikuwa imegawanyika mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, usiende kule. Mimi nataka enda hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili 33 anzia 11 hapo nataka tuanzie. Nataka uanzie Second Kings kwanza 18 kuanzia mstari wa 9. Ukiangalia Second Chronicles ama Mambo ya Nyakati wa Pili 10 mpaka 12, 10 chapter 10 mpaka chapter 12, utasoma kwa wakati wako polepole, utaona ya kwamba baada ya wana wa Israeli kuitisha tuliona katika Samueli, waliamua kuitisha mfalme mfano wa mataifa.
Naam. Wa mataifa.
Hapo ndio wakaanza kuharibu,
Wakamkataa Mungu.
wakakataa Mungu kama kiongozi wao, na hii ndio chanzo cha wao kuanguka na kuingia katika uovu.
Wow.
Walipoitisha president kama watu wa mataifa, ndio walianza kukosea, maana walikataa Mungu kwa kiongozi wao.
Wa mataifa. Wow.
Baada ya hiyo, au wafalme waliwaingiza Israeli katika dhambi na katika uasi. Ndikafika mahali mtu anaitwa Suleimani akafanya maovu zaidi, lakini baadaye alitubu. Na yeye ndiye ilifanya Israeli ikagawanyika mara ngapi? Mara mbili. Ikagawanyika, sehemu moja ikachukuliwa na nani?
Jeroboam.
Jeroboam. Hiyo nyingine ikachukuliwa na nani?
Rehoboam.
Rehoboam, mtoto wa nani?
Wa Suleiman.
Wa Suleimani. Ikagawanyika mara mbili.
Naam.
Israeli mataifa 10 waliochukuliwa na Jeroboam wakapelekwa wapi?
Upande wa kaskazini,
Wakapelekwa upande wa kaskazini mahali kunaitwa Samaria, wakaitwa Samaria. Ndio maana kunatokea Wasamaria.
kabila 10.
Zile kabila 10 zikatawanyika. Unajua hawakukusanywa tena wale, wakawatawanyika mataifa 10, wakaitwa Samaria, maana walienda upande wa Samaria.
Naam. Samaria.
Alafu wakabaki Yuda na Benjamin, wakabaki wapi? Yerusalemu.
Kusini,
Wakabaki kusini, wakaitwa wa kusini. Wakabaki mahali kunaitwa Jerusalem, wakabaki kwa hekalu ili waendeleze ibada ya Mungu.
Jerusalem kwa hekalu.
Ndio kwa sababu Yesu anakuja kuzaliwa pale. Kwa hivyo ilibidi wabaki hapo Yuda. Si Yesu alitokea kwa kabila ya Yuda?
Naam.
Ndio wale walibaki wakaitwa Wayahudi. Ndio maana ilifika mahali wakawa na uadui hata wenyewe kwa wenyewe, wakawa Samaria hawachangamani na nani?
Naye Wayahudi.
Na Wayahudi. Usifikirie Wasamaria ni watu wa mataifa, hapana. Walikuwa ni Israeli.
Naam.
Tuko pamoja? So yale mataifa 10 yakawa na wafalme kivyao, wakawa Jeroboamu alipotoka akaingia mwingine hivyo, wakatokea wafalme kadha wa kadha wakiendelea.
Naam.
Alafu Yuda alipotoka Rehoboam akaingia mfalme mwingine na mwingine na mwingine hivyo. Tuko pamoja?
Naam.
Nipe Isaya 10. Nipe Isaya 10. Isaya 10, nipe mstari wa 5. Mungu akasema kwanza, wa kwanza kuwachukua mateka watakuwa ni nani?
Asiria.
Ni Asiria. Ndio Samaria ndio atachukuliwa mateka kwanza, na atatumia Asiria kuwachukua mateka. Soma hiyo.
Ole wake Ashuru, fimbo ya hasira yangu
Ole wako Ashuru. Kumbe Ashuru ama Asiria ni fimbo
ya Mungu
ya ghadhabu ya Mungu. Kumbe Mungu alitumia Asiria kama fimbo ya ghadhabu yake kuadhibu nani?
kuwanyoosha Israeli.
Israeli. Yale mataifa 10. Soma tusikie.
Inaendelea kusema, na ambaye gongo lilo mkononi mwake ni ghadhabu yangu,
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru
Nitamtuma kwa taifa ambalo linafanya nini?
na kufuru.
Linakufuru. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wameingia katika hali ya kukufuru. Soma tusikie.
Nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara na kuchukua mateka na kuwakanyaga kama matope ya njiani.
Ndiyo. Nani? Tulia. Ulisikia Danieli akiuliza mpaka lini watakanyanga?
Ndiyo
Basi. Kumbe alijua hata kuna muda wa
kanyaga.
kukanyanga. Tarudi kitabu. Abarikiwa. Dakika ngapi? Kama zimeisha. 10, sawa. Haya, barikiwa. Tupige hesabu kwa haraka.
Naam.
Enda kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 18 mstari wa 9 mpaka 12. Soma kwa haraka mtumishi, kwa sababu ya muda.
Wafalme wa Pili
18 mstari wa 9.
18 mstari wa 9 inasema hivi, Wafalme wa Pili: hata katika mwaka wa nne wa Hezekia, ndiyo mwaka wa 7 wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Shalmanasa
Inasema, ndiyo. Endelea. Ndiyo. Soma.
Ati nani?
Shalmanasa mfalme wa Ashuru
Ndiyo. Mfalme wa Ashuru.
akakwea ili kupigana na Samaria miaka 3, yaani katika mwaka wa 6 wa Hezekia, ndiyo mwaka wa 9 wa Hoshea mfalme wa Israeli, ndipo Samaria ulipotwaliwa.
Ndiyo. Soma. Ndiyo. Asante. Kwa hivyo walichukuliwa mateka wakiwa wanatawaliwa na mfalme gani? Hezekia ndiye alikuwa anatawala Israeli.
Wa Ashuru.
Walichukuliwa mateka na mfalme anaitwa nani wa Asiria?
Shalmanasa.
Shalmanasa. Shalmanasa ndiye aliyechukua mateka. Hao wafalme wamewekwa hapo maana ili wana wa Israeli wajue hao wafalme walikuwa ni kipindi gani hicho. Kwa pamoja, best chronologists ama wanahistoria wameandika vitabu vya historia wanasema ilikuwa ni mwaka wa
Naam. Naam. 22
723 BC.
BC.
Na tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo wana wa Israeli wakachukuliwa mateka 723 BC.
BC.
Yale mataifa 10, Samaria yakachukuliwa na Asiria 723 BC.
Assyria.
723 BC. Wakachukuliwa mateka na mnyama wa kwanza anaitwa nani? Simba. Wakapelekwa Babeli. Kwa hivyo hata Yuda wanapochukuliwa wanapelekwa Babeli, si hata wanakutana na wao huko.
Naam.
Lakini Yuda baadaye wanarudishwa Yerusalemu, maana kuna kitu kinahitajika kifanyike. Tuko pamoja?
Naam.
Lakini bado hakubaki kama wamejitegemea kujitawala. Kwa hivyo bado aliendelea kuwa scattered hivyo.
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo mara ya kwanza ilikuwa ni Israeli kuchukuliwa mateka, Samaria ndio alikuwa wa kwanza kuchukuliwa mateka. Rudi Isaya 10 na mstari wake wa 10. Usikie, na Yuda pia alitabiriwa atachukuliwa mateka baadaye. Ilikuwa ni 723 BC. 723 BC. Hii wacha tuite Yuda. Wacha tukatanishe hivi, tuseme hawa ni Yuda. Hii ni Samaria, si ndio? Yale mataifa 10. Samahani, Samaria. Na hawa Samaria ndio bado waliitwa Efraimu, Israeli, Efraimu. Kwa pamoja. Ndio maana Mungu baadaye alisema katika kitabu cha Hosea 4:17, Efraimu achana naye
Amejiungamanisha na sanamu, muacheni.
na sanamu. Kwa ajili ya kurudi kukusanywa tena, tuko pamoja?
Naam.
Wao walihesabiwa kwamba wamepotea hivyo. Ndio maana hata Yesu anapokuja, mwanamke Msamaria alimuuliza, nyinyi mnasema, nyinyi Wayahudi mnasema tunafaa kuabudia wapi? Lakini baba zetu walisema tunafaa kuabudia kwa ile mlima.
Yerusalemu mlimani.
Kwa hivyo walitengana. Wale walibaki Yerusalemu, baba zao wengine wakasema sisi tutakuwa tunaabudia kwa milima huko. Wakatengeneza sanamu. Kwanza Yeroboamu alipoenda huko, aliingia mara ya kwanza, mara moja katika uasi. Akatengeneza sanamu mbili. Moja akasimamisha wapi? Dan. Ya pili akasimamisha wapi? Betheli. Na ushike hiyo maneno mbili, Dan na Betheli. Haya, mtumishi ulikuwa wapi? Isaya 10, soma mstari wa 10.
Isaya 10:10 nasema, kama vile mkono wangu uliofikiria falme za sanamu, ambazo sanamu zao za kuchongwa zilizikwa bora kuliko sanamu za Yerusalemu na za Samaria.
Twende. Ndiyo. Twende. Ndiyo.
Je,
Sanamu za Samaria, twende. Kwa hiyo hata Yuda wakaamua kutengeneza sanamu hata bora kuliko sanamu za Samaria.
za mataifa.
Mtumishi, endelea.
Naam. Naendelea na kusema hivi. Je, sitautenda Yerusalemu na sanamu zake vile vile kama nilivyotenda Samaria na sanamu zake?
Tulia. Kwa hivyo akasema anarudi pia Juda atawafanyia vile aliyofanyia nani?
Samaria.
Samaria. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Naam.
Haya, enda kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili 33:11. Usome kwa haraka. Je, walichukuliwa mateka na nani? Soma tusikie.
Mambo ya Nyakati 33
Kuanzia 11.
anzia 11 inasema hivi.
Twende.
Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru waliomkamata Manase kwa minyororo.
Ndiyo. Wakakamata Manase. Manase anachukuliwa. Hapa aliyechukuliwa ni Hezekia, si ndio?
Naam.
Hapa nani amechukuliwa?
Manase
Manase ndiye alikuwa mfalme wakati ule. Soma.
wakamfunga pingu, wakamchukua mpaka Babeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata alipokuwa katika taabu
Tulia. Wakampeleka wapi?
Babylon.
Babylon. Babeli. Babylon. Wakampeleka Babylon.
Wanahistoria wanasema ilikuwa ni mwaka wa 677 BC.
77.
Tuko pamoja kufika hapo?
Naam.
677 BC.
BC.
Sasa nataka uangalie hapa. Hawa wanachukuliwa mateka kuanzia mwaka 723, ongeza 2520. Ongeza 25
2520.
2520. Tutaongeza aje?
Ongeza tu direct.
Hii ni BC, ujue ni negative eh?
Hata usilete.
Eh?
Ongeza tu.
Unaona? Kwa hivyo tunachukua
2520 plus
2520 plus
minus
minus 723. Tuko pamoja? Uki plus minus inakuja negative yote, si ndio? Unatoanisha. Kwa hivyo 2520 minus 723, si unatoanisha kwa haraka? Nani anatoanisha? 720 7 inafaa kuwa 723, si 722.
23.
Haya. Nani ametoanisha? Nani ametoanisha tayari? Aha.
1843. 1843.
Mnatoanisha kweli?
17.
1797. Ubarikiwe. 1797. Alafu wale ambao wamesoma shuleni wamesoma kitu kinaitwa integers. Hii sababu zimekuwa mingi eh?
Naam.
Wamesoma integers, ndio? Wamesoma hapa ikiwa 0. Na huku ni negative, huku ni positive. Ukisha ongeza ina hii unafaa kuongeza 0. Unafaa kuongeza 1 kwa sababu ya 0 hii kwenye hesabu.
Utahesabu.
Umesoma hiyo shuleni?
Naam.
Kwa hiyo tunaongeza 1 kwa sababu ya 0 year plus 1. Umenielewa?
Naam.
Ukivuka kutoka negative kuingia positive unaongeza 1.
1.
Kwa hiyo inakuja 1798.
8.
Kwa hiyo hawa walichukuliwa mateka walifaa kuwa scattered mpaka 1798 AD. Ndio tumevuka kutoka BC tukaingia AD. Tuko pamoja eh? Maana tumetoanisha ikaingia positive, tumetoka kwa negative, negative ikaisha, tukaingia positive. Tuko pamoja kufika hapo? Kwa hiyo kutoka Samaria wanachukuliwa mateka kutoka 723 BC mpaka 1798. Kufika 1798 hapo ndio Mungu alisema anafaa kuanza kukusanya watu wake. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hiyo Mungu anaanza mbinu za kukusanya watu wake kuanzia 1798 ndiyo anaanza mbinu za kukusanya watu wake tena.
8. Adhabu ya miaka 7 imeisha.
Adhabu ama ghadhabu ya miaka 7 imefanya nini?
Imeisha.
Maana ikiisha anafaa kukusanya watu wake tena awe na denominated people.
Tena.
Lakini atakapokusanya watu wake tena, atakusanya Israeli ya kale ama Israeli ya kiroho? Ya kiroho.
Israeli
Maana baada ya 31 AD, baada ya Yesu kufa msalabani, na baada ya 34 AD
70 AD wakapigwa.
70 Baada ya 34 AD Mungu adili na Israeli ya kale tena.
Naam.
Tutakuja kufundisha tukifundisha hesabu za hekalu tena, tutapiga hiyo tena. Tuko pamoja eh?
Naam.
Kuanzia 1798 Mungu anafaa kukusanya watu wake tena.
Tena.
Ndio anaanza kuinua kila William Miller.
Naam.
Ndio anatengeneza Millerite movement.
Movement.
Sasa ushike hiyo. Tukuje hapa kwa Yuda. Yuda ilianza 677 BC. Tupige hesabu 2520
Plus
2520 plus negative 677. Tupige hesabu kwa haraka.
1843.
18
1843 plus 1.
1844.
Kwa hiyo hii yao ilienda mpaka 1844 AD, maana tumetoka BC imeisha ikaingia AD, negative imeisha ikaingia positive, si ndio?
44.
Ndio 1844. Toanisha 1844 minus 1798.
46.
46. Kwa hivyo Kuanzia 1798 mpaka 1844 Mungu anafaa kuwa amekusanya watu wake tayari. Na akiwa amekuwakusanya anatumia miaka ngapi?
46.
46 years. Anatumia 46 years
kuwakusanya.
Kuwakusanya. Alafu anawaelekeza tena kwa hii mambo tena. Anatumia nabii. Angalia, maana tayari wameondokea hizi ili watawanywe, waliondokea hizi. Kwa hiyo ili wakusanywe tena lazima wakusanywe na warudishie kile ambacho tuko pamoja, kile kilikuwa kimepotea. Sasa wamerudishwa Mungu akikusanya watu wake tena kuanzia 1798 mpaka 1844, hawa wamewakusanya tayari. Sasa anawarudishia mbao mbili two tables.
za mawe,
Amri 10 lazima zione na watapewa mbao zao. Kisha wanapewa nabii, si ndio? Alafu wanatolewa katika utumwa. Si huko walikuwa wametawanywa, walikuwa katika utumwa
wa Farao.
Wa Farao. Nani Farao wakati ule? Nani alikuwa anatawala kabla ya 1798?
Upapa.
Serikali ya upapa. Tuko pamoja?
Naam.
Sikia. Upapa, angalia. Hii ya Samaria inagawanyika mara mbili. Upapa ulitawala kwa muda gani?
Miaka 1260.
Walitawala 1260 kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Tuko pamoja eh? Sasa kama walitawala kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati, ambayo tunasema ni 1260. Kwa hivyo hapa tuandike 1260. Kwa hivyo upagani ulikuwa umechukua 1260. 1260 plus 1260 2520. Kwenye magongo usipige.